Fungua moyo wako, mshukuru Mungu.
Tunasema asante kwa neema yako.
Mwambie Yesu, niko hapa kupokea.
Nguvu zako ziko hapa kwa ajili ya maisha yangu, umekusudia mema kwa ajili yangu siku ya leo.
Mwambie Yesu, ninajua umekusudia mema kwa ajili yangu, umekusudia mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Jioni ya leo umekusudia kutenda makuu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna kitakachoweza kuzuia mimi kupokea kile ambacho umekikusudia Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hakuna kitakachozuia kupokea kile ulichokusudia kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Ora kala basora la rabakuni
Makarabasatalakalaba.
mokaraba sotere la rabakote lele. Give thanks to the Most High God. Give thanks to the Lord. Mshukuru Mungu aliye hai. Baba, tunakutukuza. Baba, tunaliinua jina lako kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaliinua jina lako.
Masata rabasota rabakata rabazadaba makarabashanda rabazata lagadaraba lekarabasota rabakandra baladabasota lekarabashanda rabazata katarabasota makadabasonda rabasata katarabaladabo ratarabashata katarabasota
Alokosakata Sibalakatalashakata
ulabasota rabasanta rabakopaladabadaba. Father, we praise you.
Kata
Lord, we worship you. There is none like you. Thank you for your power. Thank you for your grace. Thank you for your anointing. Thank you for your Holy Spirit in this place. Thank you for your Holy Spirit. The power of the Holy Ghost is moving in this place. The power of God is touching the lives of men. Makutarabashatakapatadaba. Makrabashatarabakapaladaba. Liprabasota Katalia. Lukalo Kulato Shakata. Kurabadia Sakakadia. Ebalakato Satakabadaba. Mantarabasakarabayata. Asante kwa uponyaji, asante kwa miujiza, asante kwa ishara, asante kwa ajabu, asante kwa mambo makubwa, asante kwa mambo makuu, asante kwa upenyo wa kiroho, upenyo wa kiuchumi, upenyo wa kimaisha. Asante Bwana kwa ajili ya ushindi kwenye kila eneo ambao umetupatia mahali hapa.
Yote Bwana, katika jina la Yesu, katika
Thank you for the victory. Sure, Lord, we are more than conquerors in you. You have gave us power, power that has conquered all things on earth. Thank you, Lord. Thank you for your power in us. Thank you for your anointing. Thank you for the spirit of victory. Likoparakatulakabai. Thank you for opening our eyes and our ears so that we can see and we can hear from you, Lord. Father, thank you. The mighty hand of God is upon us. The mighty hand of God is in this place. In the mighty name of Jesus. Masharababakatakabaladabo. Makadababasakarabaladabo. Mandadababasakarabaladabo. Makadababosakarabaladaba. Lepradababosakarabaladabo. Matakabarandabazakaradaba. Likarababazakadabashatataya. Rolakadabazakarabasakarabakata. Mantarabazakarabaladabokoparadia. Liprabasotarabasatakapaladaba. Makabasutaradaba. Likaparadabaazo. Liprenebasotakataraba. Father, you are reigning in this place. There's no evil spirit, there's no demons that can reign where you are reigning. We are reigning with you, for we are seated with Christ Jesus, far above all principalities and kingdoms. The greater is he that is in us than he that is in this world. Ligola palonda rahaso. Shabatota rabatele kabatia. Ekapanda mazata. Likarababakota ladaba. Yakazaka rabaladaba. Manta saka katanaba. Mandeba suta radabalata. Wewe ni Mungu unayefufua wafu, wewe ni Mungu unayefungua matumbo yaliyofunga, unayofanya matasa kwa mama watoto wetu. Wewe ni Mungu unayetakasa wenye ukoma. Wewe ni Mungu unayeunga mifupa. Wewe ni Mungu unayeinua viwete. Likoparatosata. Your power is here. Your power is here.
Rabasata Rabaladaba, Mandrabasata Kabadaba, Mantalabasata Badaraba, Lipradabasota, Urabasata
Neno Mungu wangu, pendo lako lienee, neno lako lisimame katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Meseka Rabasota Rabaladabasota, Mandrabasota Rabaladabagai, Liprabasata Rabaladabagai, Mandrabasata Rabaladabagai, Mandrabasata Rabalagadabai, Liprabasota Rabasata Rabai, Rabalatoko Barata Rabaladabo, Makarabasata Kabalagadabo, Lipradabuzuta Rabaladagadabo, Mandragabasata Rabaladagadabo, Lepradabusota Rabagadadabo, Lepradabusata Rabagadadabo, Lipradabasata Rabalagadaba,
Mungu mwenye Mungu mwenye neema, tawala ndani ya tawala ndani Mungu mwenye amani, endelea kutawala juu endelea katika jina la Yesu. Tawala kwa jina la Yesu. Endelea kutawala, endelea kutupigania katika jina la Yesu. Endelea kutazama Mungu wetu, endelea kutupambania katika jina la Yesu.
Mandragabasata Rabalagadaba, Arabasata Rabalagadabo, Mantarababasata Rabaladabo, Mandrabababuko Parabadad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 
Tunakushukuru faraja yetu,
Kristo amekwisha kukifanya. Kwa nini Kristo alikuja na nini ambacho amefanya kwa ajili yetu. Amen. Tukaona jambo la kwanza kwamba Kristo alikuja kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo ujio wa Kristo duniani ulikuwa ni ukombozi kwa mwanadamu dhidi ya utumwa wa dhambi, dhidi ya dhambi. Tukaona kwenye Mathayo 1:21 anasema malaika anaambia Yusufu, jina lake mtamuita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tukaona kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mti katika mwili wake, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo ujio wa Kristo duniani ulikuwa ni ukombozi kwa mwanadamu dhidi ya utumwa wa dhambi. Amen. Lakini jambo la pili tukaona kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Tukaona kwenye Yohana 10:10. Yohana 10:10 anasema mwivi au shetani ambaye anamuita mwizi huwa anakuja kwa kusudi la mambo matatu. La kwanza anasema kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Amen. Mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo Kristo alikuja kuleta uzima, na uzima nikaelezea, nikasema inatokana, kuna uzima uliotumika hapo, kuna neno zoe linalomaanisha the God kind of life, yani uzima unaotokana na Mungu. Amen. Kwa hiyo ni uhai wa Mungu ndani yetu, na hiyo ni sifa kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya. Tukaona pia jambo la tatu kwamba Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Tukaona kwenye Luka 19 mstari wa 10 anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amen. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo Bwana Yesu alikuja kuifanya ni kumtafuta mtu aliyepotea. Kwenye msingi huo nikasema kwa nini unamtafuta na unasema aliyepotea? Maanake alikuwa mahali alafu akaondoka mahali alipokuwepo. Alikuwa wapi? Alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu alipoanguka kwenye dhambi alitoka kwenye uwepo wa Mungu. Lakini Kristo alikuja kumtafuta huyu mwanadamu aliyemezwa katika dhambi na uchafu na uharibifu wa dunia ili kumwokoa. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni yeyote kati yetu asipotee. Amen. Lakini jambo la nne tukaona Yesu Kristo ametutoa gizani, ametuingiza nuruni. Yesu Kristo ametutoa gizani, ametuingiza nuruni. Wakolosai 1:13 Paulo anaelezea kile ambacho Mungu alifanya kupitia Kristo. Anasema kwenye Wakolosai 1:13 anasema kwamba yeye mwenyewe alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, si ndivyo? Alitutoa katika nguvu za giza. He delivered us from the powers of darkness, from the kingdom of darkness, and he positioned us to the kingdom of God. Akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Yesu Kristo alitoa gizani. Lakini pia tuliona maandiko kwenye Yohana 3:19 anasema na hii ndio hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika uovu anahesabiwa kwamba yuko gizani. Kwa hiyo Kristo alipokuja kututoa gizani, kutuingiza nuruni, kwa maana rahisi ni kututoa katika utawala wa shetani, kututoa katika uovu. Haleluya. Jambo la tano tukaona Yesu Kristo ametutoa gizani, ametuingiza, ametutoa kuzimu mahali pa chini, ametuingiza mbinguni mahali pa juu. Paulo mtume anaongea kwa ushahidi kwamba sisi wenyeji wetu si hapa duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Duniani sisi ni wasafiri, ni wapitaji. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 Anaonyesha na Wakolosai 2:12 namna ambavyo tulikufa tukafufuliwa pamoja naye katika ubatizo, na anasema alitufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kama tumeketishwa na Kristo, maana yake tuko pale alipo Kristo. Tulikufa pamoja naye alipokwenda kuzimu, alipofufuka tulifufuka pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye. Kwa hiyo kila mtoto wa Mungu lazima ujue ulipomwamini Yesu Kristo umeketishwa mahali pa mbinguni. Kila ambacho unakifanya lazima ukifanye kutokea mahali pa mbinguni. Usiishi kama uko kuzimu au usitende kama kuzimu ina nguvu juu yako. Amen. Angalia jambo la sita, tukaona pia Yesu Kristo alikuja ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alikuja ili kila amwaminie asipotee. Yohana 3:16 anasema, tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, kila mtu amwaminie asipotee, asipotee. Haleluya. Jambo la mwisho la saba, tukaona kwamba Yesu Kristo alikuja kutupatanisha na Mungu. He came to reconcile us with God. Hallelujah. Reconcile us with God. And he gave us the ministry of reconciliation. Alikuja kutupatanisha na Mungu, lakini akatupa huduma ya upatanisho. Ndio maana mtoto wa Mungu hawezi kuwa na moyo wa kufarakanisha. Hawezi kuwa na moyo wa kufarakanisha. Mtoto wa Mungu lazima ajue moyo alioubeba ni moyo wa kupatanisha na sio kufarakanisha. Haleluya. Tuliona kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 anasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Nataka tusome ya maandiko vizuri, kuna kitu kione kwenye ili andiko. Anasema vyote pia vyatokana na nani? Na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa hiyo Mungu alitupatanisha na nafsi yake kupitia Yesu Kristo, na alitupa huduma ya upatanisho. Kila Mkristo, kila mtoto wa Mungu ndani yake ana huduma ya upatanisho. Haleluya. Ana huduma ya nini? Ya upatanisho. Iko ndani yake. Anatakiwa kuwa, ndio maana tunapoenda, unajua tunapoenda kushuhudia na watu wanamwamini Kristo wanaokoka, hapo we manifest that ministry of reconciliation. Tunadhihirisha huduma ya upatanisho, kwamba tunawaeleza watu kwamba umefarakana na Mungu lakini Mungu anakupenda. God is not mad at you. He loves you. Mungu anakupenda na anahitaji kukusaidia. Na mtu anaamini, Mungu anamsaidia. Haleluya. Nataka tuweze kwenda kwenye somo ambalo tutaangalia. Siku ya jana nilimalizia kwa kueleza mambo mawili. Nikasema jambo la kwanza, kwenye nafasi ambayo kila mmoja lazima utembee kwenye hiyo nafasi, ukae kwenye hiyo nafasi ya kwanza, nikasema ni kuwa mwanafunzi wa Yesu, ambapo nilisema unajifunza kwa kupitia Biblia na mafundisho ya neno la Mungu na kumtazama na kumsikiliza yeye wakati wote. Lakini jambo la pili ni kuwa mtumishi wake, kuwaeleza wengine habari zake, kuhubiri na kuwahudumia wengine, kuwaombea kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja duniani, moja ya kitu ambacho alikitengeneza kwenye maisha yetu, alipouleta wokovu, huu wokovu unatuingiza kwenye hizi nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, na nafasi ya pili ni nafasi ya kuwa mtumishi wa Yesu. Jaribu kufikiri kwamba kama wanafunzi wa Yesu wasingekuwa watumishi wa Yesu, manake kile ambacho Yesu alikuwa akikifanya, kuponya wagonjwa, kufufua wafu na kuhubiri, kingekuwa kimesha kufa. Lakini mpaka leo ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita, mpaka leo sisi tunahubiri, tunasema kile ambacho Yesu alikuwa anakisema. Tunaamini sio tu kwa sababu Kristo aliponya wagonjwa, lakini kuna kitabu kwenye Biblia kinaitwa Matendo ya Mitume. Tunaona wanafunzi wa Yesu hao mitume, na wao Mungu aliwatumia kuponya wagonjwa, kufufua wafu, aliwatumia kuhubiri Injili na watu wengi wakaokoka. Kwa hiyo Yesu Kristo ambacho alikuwa na kazi ambayo alikuwa ameifanya sio kuja tu na kuondoka. Alikuja kutengeneza watu, kuweka mazingira ambayo yataruhusu wale wanaomwamini waendelee kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kama ambavyo kwa wanafunzi wa Yesu ilikuwa na tukisoma Biblia tunasoma na kina Magdalena waliotolewa pepo na wengine, kama ambavyo ilikuwa kipindi kile cha Kristo, Walikuja na matatizo yao, kama ambavyo leo mtu anaweza akaja, nimekuja naumwa mgongo, naumwa kwa miaka mingi, nasumbuliwa mapepo na shida hii, ndoa yangu haiko vizuri. Walikuja kwa changamoto zao, walikuja kwa mahitaji yao. Lakini Yesu Kristo alichokifanya, amen, baada ya kuwasaidia wakaupata wokovu, baada ya wao kusaidiwa wakatolewa pepo, hawa watu kwanza wakawa wanafunzi wa Yesu, wakaanza kuambatana na Yesu. Lakini pili, wakawa watumishi wa Yesu. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa iwe hata leo, kwamba ni kweli nilikuja kwa sababu nina mahitaji fulani, lakini ndo nakufundisha ufahamu kwamba Yesu anakutaka wewe uwe mwanafunzi wake, lakini namba 2 anakutaka uwe mtumishi wake. Anataka sasa na wengine wamsikie kupitia wewe. Anataka na wengine waokolewe kupitia wewe, wampate Yesu kupitia wewe, wamfahamu Yesu kupitia wewe. Amen. Tuko pamoja? Turekebishe screen sasa. Nataka tuangalie siku ya leo kipengele kimoja tu ambacho kitakuwa na vipengele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amen. Kwenye hivyo vipengele viwili, cha kwanza ambacho nimesema ni kama mwanafunzi wa Yesu na kama mtumishi wa Yesu au mtumwa wa Yesu. Nataka tujifunze kama mwanafunzi wa Yesu. Sema kama mwanafunzi wa Yesu. Paza sauti yako, sema kama mwanafunzi wa Yesu. Sema kama mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni tofauti. Amen. Ndio maana ukisoma Biblia watu walikuwa, ukisoma kwenye Mathayo ile sura ya 7 kuanzia 16 pale 16, utaona pia mtu anakuja kushtaki kwa Yesu, anamwambia mwanangu huyu alikuwa na pepo, nimeleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza kumtoa. Jambo la kujifunza hapo, kuna mambo mengi, lakini mojawapo tunagundua wanafunzi wa Yesu walikuwa ni tofauti na wanafunzi wa mtu mwingine. Amen. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni tofauti na watu wengine kwa sababu walikuwa wanafanya kama Yesu. Na wao walikuwa huwa wanaenda mahali wanaanza kutoa pepo. Mathayo 17, right? Wanaenda mahali wanaanza kutoa pepo, wanaenda mahali wanaponya wagonjwa. Kwa hiyo wao walikuwa ni watu tofauti. Lakini pia Yakobo anaongea kitu, anasema kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 kwamba ikiwa mtu wa kwenu hawezi, ikiwa mtu wa kwenu hawezi, Yakobo anasema muwaite wazee wa kanisa, si ndivyo? Muwaite wazee wampake mafuta wamuombee, na kule kuomba kwa imani utamuokoa mgonjwa ule, na hata akiwa ametenda dhambi atasamehewa. Sasa unajiuliza, Yakobo anasema mtu wa kwenu akiwa hawezi, muwaite nani? Na kwenu amekuwa hawezi, na mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa. Amen. Nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Sasa nisikize kwa makini. Anaposema wazee wa kanisa kwenye Biblia, ili neno wazee halijatumika kuonyesha umri kwamba wana miaka 100. Ili neno wazee kwenye hilo andiko limetumika kuonyesha wakomavu katika imani. Amen. Wakomavu katika nini? Imani. Kwa nini anasema wao ndo waitwe waombee wagonjwa? Kwa sababu hawa wakomavu katika imani hawaumwi. Amen. Kwa sababu kama akusema mzee akiumwa, mzee haumwi. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mwanafunzi wa Yesu, unaweza kusema niwe mwanafunzi wa Yesu, faida zake ni nini? Ni nyingi sana. Mojawapo, kuna ukomavu wa kiroho unakuwa nao. Haleluya. Kuna ukomavu wa kiroho unakuwa, kuna ukomavu wa kiroho unakuwa nao. Praise God. Kuna watu ambao wameshambuliwa na nguvu za giza, walipita tu mahali mapepo yakawavamia, wakawa wameingiwa na mapepo. Lakini hiyo ni ishara mojawapo kwamba kiroho cha mtu huyu, roho ya huyu mtu sio imara. Amen. Roho ya mtu huyu sio imara. Maandiko matakatifu yanaonyesha kuna roho imara na kuna roho dhaifu. Haleluya. Nafikiri kwenye Timotheo kule anazungumza watu wenye kuhadaa roho zisizo imara. Is it Timothy or Peter? Wenye kuhadaa roho zisizo imara. Kuna roho ambazo ni imara, strong spirit and weak spirit. Kwa hiyo kuna watu ambao they have weak spirit, wana roho zao ni dhaifu. Ni Petro wa pili 2:14 anasema wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Sasa hapa ili andiko alikuwa anazungumzia watu wa uharibifu, watu wa uharibifu ambao hawa watu wanashambulia Wakristo walioamini, lakini wale wenye roho dhaifu ambao hawajawa kwenye msingi mzuri wa imani. Kwa hiyo hawajui Yesu Kristo amefanya nini kwenye maisha yao, wala hawajui, wakisomewa andiko lolote wakidanganywa wanasema tu haleluya, amen, amen. Ni watu ambao hawana ufahamu. Kwa hiyo watu wa namna hii wako ambao wako manabii wa uongo na wana wa uharibifu ambao wanajitwalia faida kupitia hao watu, kiasi kwamba anasema wanafanya mpaka zinaa pamoja nao. Amen. Na kuadaa roho zisizo imara, mioyo yao imezoezwa kutamani, ni wana wa laana. Kwa hiyo watu ambao wana roho dhaifu, haleluya, wapo ambao ni rahisi kudanganyika, ni rahisi kuanguka kwenye mtego wa Ibilisi. Kwa hiyo unapokuwa mwanafunzi wa Yesu, unakuwa kwenye nafasi ambayo ni rahisi sana wewe kujengeka kiroho na kuwa mtu mwenye roho imara na kuweza kukabiliana na mambo ya kiroho. Kwa hiyo faida mojawapo ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kwamba unaweza kutenda, unapokea uwezo wa kutenda kama Yesu. Amen. Yesu Kristo anasema mwanafunzi hawezi kumpita mkufunzi wake, lakini akifuzu anakuwa kama mkufunzi wake. Amen. Mwanafunzi hawezi kumpita mkufunzi wake, lakini akifuzu anasema anakuwa kama mkufunzi wake. Haleluya. Kwa kila mmoja lazima utamani ukiwa kama mwanafunzi wa Kristo unakuwa kwenye nafasi ya kutenda kama Kristo. Amen. Unakuwa na nafasi ya kutenda kama nani? Kama Kristo. Mathayo 10:24. Mathayo 10:24 anasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Amen. Haleluya. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Mstari wa 24. Haleluya. Sasa nataka tuone mambo ya msingi kuhusiana na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sema kuwa mwanafunzi wa Yesu. Paza sauti yako, sema kuwa mwanafunzi wa Yesu. Jambo la kwanza ni kukaa kwenye neno lake. Ni kukaa kwenye neno lake. Yohana 8:31. Jambo la kwanza ni kukaa kwenye neno lake. Ni kukaa kwenye neno lake. Yohana 8:31. Kama imefunguliwa pale tusome wote kwa pamoja. Yohana 8:31. Yohana 8:31. Amen. Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana 8:31. Iko hapo kwenye skrini tayari? Haya, tusome anasemaje? Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake kwenye neno. Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake wapi? Kwenye neno. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kuwa mwanafunzi bora wa Yesu Kristo, Yesu anasema ukae kwenye neno lake. Sasa nini maana ya kukaa kwenye neno la Yesu? Maanake Yesu anataka ujifunze kwake. Yesu anataka ujifunze yale ambayo yeye amesema, yeye amefundisha, yeye ameamuru sisi kama wanafunzi wake na wafuasi wake tuyafanye. Haleluya. Ndio maana ukisoma kwenye NLT anasema Jesus said to the people who believed in him, you are truly my disciples if you keep obeying my teachings. Kwa Kiswahili anasema Yesu akawaambia wote wanaomwamini kwamba mkikaa ninyi mkiyatunza mkiyatii mafundisho yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen. Mkiyatii mafundisho yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, if you obey my teaching. Kwa hiyo Yesu anaposema kaeni kwenye neno langu, mwanafunzi wa Yesu anapaswa kukaa kwenye neno la Yesu. Nini maana ya kukaa kwenye neno la Yesu? Ni kujifunza kwa Yesu, kwenye yale ambayo Yesu anayasema. Amen.
Kwenye kiwango ambacho na wewe sasa unaanza kusema kama Yesu. Amen. Nini maana ya kukaa kwenye neno la Yesu? Ni kuyatii mafundisho ya Yesu Kristo, kufuata yale mafundisho ambayo tunafundisha kama ambavyo Bwana wetu Kristo ametufundisha, kuyafuata yale mafundisho ya Yesu. Unapotii mafundisho ya Yesu, Yesu anasema umekaa au umelishika neno langu. Amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 21. Yohana Mtakatifu 14:21. 14:21. Yesu Kristo anazungumza, anasema the person who has my commands and keeps them in the one is the one who really loves me, and whoever really loves me will be loved by my Father, and I too will love him and will show, reveal or manifest myself to him. I will let myself be clearly seen by him and make myself real to him. Tusome pale kwa Kiswahili anasemaje? Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Angalia kwenye hilo andiko vizuri. Yesu anasema hivi, yeye aliye na amri zangu, aliye na amri zangu, anasema na kuzishika. Kwa hiyo Yesu anaposema kaeni kwenye neno langu, mtu akiwa mwanafunzi wangu, ili mtu wa mwanafunzi wangu lazima akae kwenye neno. Maana ya kukaa kwenye neno ni kushika amri. Kabla hatujafafanua sana hii, tunaweza tukaona mstari wa 23. Mstari wa 23, kabla hatujafafanua hii, tuone mstari wa 23. Mstari wa 23, ili tuweze kujua amri ambayo Yesu anaizungumzia ni ipi. Anasemaje? Tusome. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kwa hiyo amri ambazo Yesu anazungumzia, ile amri ni neno lake. Amri ni nini? Amri ni nini? Ni neno lake. Anasema na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo Yesu anazungumzia kwamba neno la Mungu, tunapokuwa watu wa neno, tunapokaa kwenye neno la Yesu, hili neno linavuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Turudi kwenye mstari wa 21. 21 pale. Hili neno la Mungu linavuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Ndio maana anasema mtu atakayeshika amri zangu na kuzishika, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Kwa hiyo nawezaje kuthibitisha kwamba mimi kweli nampenda Yesu? Sithibitishi kwa kulia kwa machozi tu. Amen. Kwamba Yesu nakupenda, wewe ndio kila kitu kwangu. Nathibitisha kwa kutii neno lake. Nathibitisha kwa kuishi vile ambavyo neno la Mungu linasema. Nathibitisha kwa kuwa na mwaminifu kwenye mafundisho yale ninayojifunza kuhusu Yesu Kristo. Haleluya. Anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwenye Amplified Bible ametumia maneno mawili ya Kiingereza, I will reveal or manifest myself to him. Yaani nitajidhihirisha na kujithibitisha kwenye maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaamini kabisa kwamba Yesu ni muweza wa yote, lakini anashangaa kuna mambo yanashindikana. Anashindwa kuelewa ni mimi siwezi au ni Yesu. Lakini unashindwa kusema ni Yesu kwa sababu unaona hayo ambayo yameshindikana kwako, kwa mwingine anashuhudia Yesu amefanya. Sasa anatufundisha Bwana Yesu kwamba ili nijidhihirishe, nijionyeshe, nijithibitishe kwamba mimi ni wa miujiza, mimi ni mwenye nguvu, mimi ni mponyaji, lazima ukae kwenye neno langu. Amen. Kwani Zaburi ya 107 mstari wa 20 inasemaje? Ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Si ndivyo? Neno linatumwa, hilo neno likija linawatoa watu kwenye mateso, linawatoa watu kwenye maangamizo. Swala la msingi la kujiuliza, kama neno linaweza kumtoa mtu kwenye mateso, je, mtu mwenye neno anaweza kuingia kwenye mateso? Amen. Kama neno linaweza kumponya mtu kwenye taabu, kama neno linaweza kumwondolea mtu huzuni, je, mtu mwenye neno anaweza kuingia kwenye huzuni? Hawezi, kwa sababu analo neno. Hilo neno ni kubwa kuliko magonjwa, hilo neno ni kubwa kuliko mateso, hilo neno ni kubwa kuliko matatizo yote ambayo unaweza kukutana nayo. Amen.
Yesu Kristo kwenye Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 16. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16. Haleluya. Ile Mathayo 8:16 anasema Mathayo 8:16. Mathayo 8:16 anasema ilipofika jioni wakamletea wengi wenye nini? Wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake. Kwa neno lake. Kile ambacho Yesu Kristo alikisema, kile ambacho Yesu anakisema ndio kinaitwa neno lake, neno la Yesu. Na maandiko yanasema Yesu alitoa mapepo kwa neno. Hivi unajua Yesu hakuwahi kutoa pepo kwa jina lake? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anashangaa. Yesu hakuwahi kusema kwa jina la Yesu. Unajua hilo? Unajua hilo? Au hujui, hujaambiwa? Haya ndo nakwambia sasa. Haleluya. Habari ni kwamba Yesu Kristo hakuwahi kutoa pepo kwa jina. Jina tumepewa sisi. Yeye alikuwa akinyoosha tu kidole, toka, linafanya nini? Limetoka. Kwa hiyo alikuwa hasemi kwa jina la Yesu, na Yesu ndo Yesu. Amen. Kwa hiyo hapa maandiko yanasema ni kwa neno. Ni kwa neno tu Yesu alikuwa akitoa pepo na kuwaponya watu kwa neno. Kwa hiyo ndani ya neno la Yesu kuna nguvu inayofukuza mapepo. Kuna nguvu inayofukuza roho za giza. Neno ni kama moto ambao unakimbiza mapepo, unakimbiza nguvu za giza. Haziwezi kuwa kwenye maisha ya mtu. Ndani ya neno kuna nguvu inayoponya. Amen. Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu inayofanya nini? Inayoponya. Yesu alipokuwa, ukisoma kwenye Yohana 5:15, sorry, Yohana 5:15, Yohana 5:15, maandiko yanaonyesha jioni, ilikuwa ni jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Anasema akawatoa pepo kwa neno lake. Amen. Ilikuwa ni jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Sasa watu walikusanyika wamsikilize. Anasema ili wapate kuponywa magonjwa yao. Huo unaniwekea sasa na version ya Kiingereza. Yohana au nimesema kitabu gani? Yohana 5:15. Yohana 5:15. Anasema lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano wachache. Anasema wamsikilize. Jambo la kwanza, hawa makutano walivyokusanyika ni ili wafanye nini? Ni ili wafanye nini? Ni ili wafanye nini? Wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. To hear and to be healed. Sasa kwenye versions za Kiingereza walivyoandika wanatuonyesha vizuri. So KJV anasema but so much the more went there and for fame abroad of him, and great multitude came together to hear and to be healed. Hiyo sentence inaonyesha kwamba ili waponywe walitakiwa namba moja wafanye nini? Wamsikilize. Kwa hiyo walipomsikiliza waliponywa magonjwa yao. Tuko pamoja watu wa Mungu? Nguvu ya neno la Yesu, walipomsikiliza walifanya nini? Waliponywa magonjwa yao. Kwa hiyo yule mwenye imani ulioko hapa, unaposikia sasa hivi, lazima roho yako ishawishike, uamini moyoni kwamba ndio wakati wa mimi kupona. Amen. Ndio wakati ambao kuna kitu kinatokea kwenye maisha yangu ya kiroho. Kuna mambo yanaanza kubadilika, kwa sababu nimekuonyesha wazi. Yesu anasema wanafunzi wake tukae kwenye neno lake, na kwenye neno lake tunaona nguvu inayobadilisha, nguvu inayoponya, nguvu inayookoa. Amen. Haleluya. Lakini jambo la pili, kwa jambo la kwanza kwa msisitizo nimesema ni kukaa kwenye nini? Kukaa kwenye neno lake. Maana Yesu anasema kama ni mwanafunzi wangu, kaa kwenye neno langu. Maana yake jifunze neno langu, lidhihirishe neno langu. Amen. Jifunze neno langu, lidhihirishe neno. Amini neno langu, litende neno langu. Namba 2 ni kuacha vyote. Ni kuacha vyote. Amen. Ni kuacha vyote. Ni kuacha vyote. Ni kuacha vyote. Luka 14:33. Luka 14:33. Namba 2, Yesu Kristo anazungumza juu ya kitu kinachoitwa kuacha vyote. Kumbuka tunajifunza kama mwanafunzi wa Yesu. Moja ya hatua ya msingi ambayo unatakiwa uifahamu ili uweze kutembea na Yesu Kristo. Mimi nilipookoka tulikuwa wengi pia. Amen. Lakini sio wote ambao wako wamesimama mpaka leo, wengine walirudi nyuma.
Haya mafundisho ndo mafundisho ya msingi yanayokufanya uwe imara. Usifikiri ni sifa nzuri kusema niliokoka nikarudi nyuma, nikaokoka tena nikarudi nyuma. Kataa kuwa nao maisha ya kupanda na kushuka kwa jina la Yesu. Chagua kuwa moto milele. Chagua kuwa moto daima. Wakati unarudi nyuma, ni wangapi ambao utakuwa wainue umewaangusha? Amua kusonga mbele, sema sitarudi nyuma. Moja ya siri ambazo tulizipata mapema ni siri kama hizi. Kipengele cha pili nimesema ni kuyaacha, ni kuacha vyote. Amen. Ni kuacha vyote. Angalia pale kwenye Luka 14:33 anasemaje? Basi kadhalika kila mmoja wenu asiacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amen. Anasema so likewise whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. Sema kuacha vyote. Yesu alimaanisha nini aliposema? Amen. Je, alimaanisha tufanye kama Petro alivyouliza kwamba tumeacha mke, tumeacha watoto, tumeacha mashamba? Yesu alimaanisha nini aliposema mtu ili awe mwanafunzi wangu lazima aache vyote? Amen. Alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba usikipe kitu chochote nafasi ya Yesu kwenye maisha yako. Una magari, una majumba, una mashamba. Amen. Una biashara, una hata siku moja, ili uwe mwanafunzi kweli mwaminifu wa Yesu Kristo, usiruhusu chochote kati ya hivyo vingine vikachukua nafasi ya Yesu, vikageuka kuwa Yesu wako. Unajua Yesu anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Akasema hamwezi kutumikia mali, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hakusema kwamba hatutakiwi kuwa na mali, lakini alionyesha wazi kwamba hatuwezi kuwa na Mungu Yehova alafu na mali zenyewe zikaa kama Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo Yesu anaposema mtu ambaye hawezi kuacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu, ni kwa sababu mwanafunzi wa Yesu anapaswa kuwa tayari kupoteza vitu vingine vyote, lakini sio kumpoteza Yesu. Anapaswa kuwa tayari vingine viondoka, lakini sio Yesu. Lakini yule ambaye yuko tayari kupoa kiroho kwa sababu ya shughuli nyingi, yuko tayari kumwacha Yesu kwa sababu sijui amepata mtu wa kumwoa au kuolewa naye, yuko tayari kumwacha Yesu kwa sababu kuna mtu atampa fedha, kuna mtu atampa mali. Hivi unajua kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo wengi wenu hamvifahamu katika ulimwengu wa roho. Amen. Kuna watu ambao ni waabudu mashetani, ni devil worshipers, ni waabudu mashetani, wanafanya kafara, wanapewa masharti, kafanye hivi, kafanye vile ili upate mali, kafanye hivi ili uwe maarufu, fanya hivi na vile ili uwe mtu mkubwa, ili uwe ushinde kwenye siasa. Wapo wanaenda achana nao washirikina. Hawa wanaozungumzia ni wale ambao tayari wameuza nafsi zao kwa shetani. Amen. Kwa hiyo Wakristo ambao wanaofahamu wanaweza kuangukia kwenye mtego wa roho zao kuharibiwa. Wakaona, unaambiwa, mtu anasema nilifika mahali nimepata kazi, lakini hawataki kabisa mtu anayeenda kanisani. Kwa hiyo ikabidi nijidai mimi sio Mkristo. Kwa nikaa siendi kanisani, najua tu Yesu wangu yuko moyoni. Kama kweli unaamini Yesu wako ana nguvu, mwambie Yesu, nipe kazi ambayo haitakuwa na masharti ya kuharibu imani yangu na wewe. Kama kweli unaamini Yesu ni mwenye nguvu. Yesu Kristo anasema kama huwezi kuacha vyote kwa ajili yangu au nifai, hauwezi kuwa mwanafunzi wangu. Kuna jambo la, ngoja tuangalie jambo la tatu. Amen. Ambalo linafanana na hili. Hili litakuogopesha sana. Ni kuchukia. Sema kuchukia. Sasa Yesu Kristo sio tu kwamba anatufundisha kupendana. Yesu Kristo ni pendo. Amen. Lakini huyo huyo pendo kuna kitu ameongea cha ajabu sana. Yesu Kristo anasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 26. Luka 14:26. Naomba unifungulie na Kiingereza cha NLT. NLT na kimeelezea vizuri. Luka 14:26. Haleluya.
Luka 14:26. Yesu anasema mtu ambaye anataka kumfuata, anasema tusome kwa sauti, 1 2 3. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Oh. Unajua inaogopesha eh? Haleluya. Hapo kuna baba yako yuko hapa anaogopa. Amen. Anasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe. Huyu Yesu ambaye ametuambia mpende jirani yako kama nafsi yako, amri kuu hii nawaachia, pendaneni. Anasema naam, ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe. Sasa amekwambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa anasema sio tu unachukia baba na mama, uchukie na nafsi yako mwenyewe. Anasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wewe umepoteza kigezo cha kuwa mwanafunzi wa Yesu. Anamaanisha nini? Kwenye NLT. NLT kifungua pale. Nataka tuweze kuona hii ni jambo la tatu. Jambo la tatu ni kuchukia. Sasa hii kuchukia iliyotumika sio. Nataka tuione tafsiri yake kwa usahihi. Amen. Kwenye NLT anasema, jamani wale ambao mnaweza Kiingereza tusome kwa pamoja. NLT anasema, if you want to be my disciple, you must hate everyone else by comparison. Your father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, even your own life. Otherwise, you cannot be my disciple. Amen. Mpaka mke wako. Haleluya. Sasa hii inamaanisha nini? Unajua ndio maana unahitaji kujifunza. Amen. Kwa sababu ukisoma kwa kichwa chako ukasoma Biblia usipate mtu wa kufundisha, unaweza ukashangaa hapo unageuka kuwa jitu la ajabu. Una chuki mtaa mzima. Ukiulizwa nini unasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Siwezi kupenda watu kizembezembe. Haleluya. Lakini angalia Yesu alikuwa anamaanisha nini? Amen. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Luka 14 mstari wa ngapi? Ngoja nikusomee vizuri hapa kwenye version moja. Luka 14 ambayo ni nzuri sana, inakusaidia kulielewa andiko hili kwa wepesi. Anasema if you want to be my follower. Hiyo itabidi hiyo muupdate hiyo Biblia. If you want to be my follower, you must love me more than your own father and mother. Sasa hapa anaeleza, hajaweka neno kuchukia. Anasema kama unataka kuwa mwanafunzi wangu, kama unataka kuwa mfuasi wangu, lazima unipende mimi kuliko baba yako na mama yako. Amen. Anasema wife and children, brothers and sisters, yes, and more than your own life, otherwise you cannot be my disciple. Yesu anasema wewe huyu mwanafunzi wangu unatakiwa kunipenda mimi kuliko maisha yako mwenyewe. Amen. Unipende mimi kuliko unavyojipenda. Unipende mimi kuliko unavyowapenda wazazi wako. Unipende mimi kuliko unavyopenda watoto wako. Unipende mimi kuliko unavyopenda mke wako. Amen. Sasa kwa lugha rahisi Yesu anatufundisha kwamba tunapokuwa tumempenda yeye, upendo wetu unapaswa kuwa na mipaka kwenye vitu vingine. We should not love other things much than the way we love God. Hatupaswi kupenda vitu vingine zaidi ya tunavyompenda nani? Amen. Kwamba upendo wetu umemwamini Yesu Kristo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, upendo wako lazima uwe na mipaka. Haleluya. Upendo wako lazima uwe na nini? Huwezi usije ukapenda nimeamua kufanya dhambi hii ya kuiba ofisini kwa sababu mke wangu nakupenda ili nikutunze. Umeamua kumtenda dhambi Mungu kwa sababu unampenda nani? Huo ni upendo. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo anataka kila upendo ambao tunawaonyesha watu wengine, huu upendo tuwe tumeutoa kwake, yani vile tunavyompenda yeye. Amen. Ndipo tunajifunza kuwapenda wengine. Kwa sababu hiyo hakuna kitu chochote tutakipenda kuliko tunavyompenda Yesu. Amen. Huyo ni mwanafunzi wa nani? Ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Jambo la nne. Jambo la nne ni kuchukua msalaba. Sema kuchukua msalaba.
Luka 14:27. Luka 14:27, hiyo hiyo 27. 27, kuchukua msalaba. Mstari wa 27 anasema mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amen. Mtu yoyote asiyechukua nini? Msalaba wake. Sasa kuna watu ambao wamepata tafsiri potofu kwenye dini, hata mimi nimekuwa nikisikiliza, unakuta mtu anapitia tatizo, watu wanasema ni msalaba wake. Yaani watu wamechukulia msalaba ni tatizo. Amen. Matatizo, unapata majanga, sasa ni msalaba wake, umwache tu aubebe. Huu ni msalaba wangu, Mungu nisaidie ni ubebe. No. Yesu Kristo anasema chukua msalaba wako. You have to carry your cross and follow me. Amen. Hallelujah. Maana yake Yesu hapa alikuwa bado hajasulubiwa. Tuko pamoja. Lakini Yesu Kristo alipokuwa ameubeba msalaba, kuna wakati alisema naomba niende sehemu fulani afu nitarudi. Eh? Kuna wakati Yesu alisema ngoja ngoja nikajisaidie alafu nitarudi. Kuna wakati alisema samani, ngoja niongee kidogo na ndugu zangu alafu nije niendelee. No. Alipoubeba msalaba, aliubeba, alisaidiwa mara moja tu, lakini aliubeba mpaka mwisho. Amen. Kwa Yesu Kristo anaposema kila mtu auchukue msalaba wake, he is not talking about a certain burden but an obligation or assignment. Anazungumzia wajibu au kazi ambayo umeipata ulipomwamini nani? Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo uelekeo wako haupaswi kuwa kupindapinda. Usije ukasema leo namfuata Yesu, kesho simfuati tena. Unapaswa kuendelea kumfuata mpaka mwisho. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini jambo la tatu, jambo la ngapi tuingie la tano? La tano, kumfuata. Mathayo 4:19. Kumfuata. Jambo la tano, mwanafunzi wa Yesu anamfuata Yesu Kristo. Sema mwanafunzi wa Yesu anamfuata Yesu Kristo. Mwanafunzi wa Yesu ni mfuasi wa Yesu. Mathayo 4:19 anasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuateni. Petro anatuambia Yesu Kristo ametuachia kielelezo ili tufuate nini? Nyayo zake. Kwa hiyo sisi ni wafuasi, tunamfuata Yesu Kristo. Hatufuati kitu kingine, hatufuati vile dunia inasema. Tunataka kujua Yesu amesemaje kuhusu sisi. Amen. Yesu anasema nini kuhusu sisi? Ndio maana anasema nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Follow me and I will make you the fishers of men. Amen. Kwa kila mmoja lazima uwe tayari kumfuata nani? Yesu. Kumfuata Yesu. Haleluya. Lakini jambo la sita ni kujikana. Jambo la sita ni kujikana, kujikana, kujikana. Luka 9:23. Kujikana. Luka 9:23. Hiyo ni waraka kwanza Petro 2:21, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Jambo la sita, kujikana. Jambo la sita, kujikana. Amen. Luka 9:23 anasema akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata afanye nini? Na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Amen. Nataka tusome ile andiko tuko pamoja. 1 2 3 tusome.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe.
Na ajikane mwenyewe. Ukisoma kwenye version za Kiingereza anasema mstari wa 23. Anasema Luka 9:23. Amen. Yes, anasema and he said to all, if any person wills to come after me. Kama kuna mtu ambaye yuko tayari amechagua kuambatana na mimi, amechagua kuambatana na Yesu, anasema let him deny himself. Huyu mtu ajikatae, ajikane, disown himself, forget, lose sight of himself and his own interest, refuse and give up himself.
Huyu mtu ajikatae, aache kujitazama yeye. Amen. Aache kuyaangalia tu mambo yake mwenyewe, aache kufanya yale anayoyataka, aache kufuata yale anayoyataka, anifuate mimi. Mtu ni nafsi, roho na mwili. Amen. Kuna kitu ambacho mtu kama mtu anataka, lakini Yesu anasema kwa sababu umekuwa mwanafunzi wangu, unatakiwa ujue hufanyi, hufuati tena unachokitaka, unafanya na kufuata ninachokitaka mimi. Ndio maana Paulo kuna mahali anajitaja kama mtumwa wa Yesu Kristo. Amen. Kwamba siwezi kufanya chochote pasipo Yesu. Kwa hiyo Yesu anasema kama unataka kuambatana naye, kama unataka kutembea naye, disown yourself, forget, jisahau, lose sight of yourself, usijitazame tena wewe. Anasema usiwe na matakwa yako binafsi kwamba mimi nataka hivi. Usijiangalie wewe mwenyewe tena, anza kumwangalia Yesu Kristo. Ndio maana ya kujikana. Amen. Kwamba ninamwangalia nani? Yesu Kristo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sikiliza, tuna mahitaji yetu binafsi, tuna mambo ambayo tunatamani kutendewa sana. Unaweza ukajikuta uko ndani ya Kristo na ni binafsi pasipo kujua. Kwa sababu kuwa mwanafunzi wa Yesu sio tu kutamani kuona Yesu anakutendea, lakini ni kuyatamani mapenzi ya nani? Ya Yesu. Yesu Kristo alieleza wazi sana kwamba yeye anayafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na akasema siku ya mwisho atawaita baadhi ya watu, watakuja, atawaambia sikuwajua ninyi. Watamwambia tulifanya miujiza, anasema siwajui. Kwa nini? Anasema hamkuyafanya mapenzi ya baba yangu. Amen. Mlifanya mambo mnaotaka ninyi, hamkufanya ninayotaka mimi. Ndiyo mliponya, mlitoa unabii, lakini mlitaka tu wenyewe, hamkunisikiliza mimi nilitaka nini kwa wakati huo. Sasa unapokuwa mwanafunzi wa Yesu lazima ujifunze kujikana, uache kujitazama tu wewe nataka hiki nataka kile. Utazame, je, Yesu anataka nini? Haleluya. Haleluya. Message Bible anasema then he told them what they could expect from themselves. Nini wategemee kutoka kwa? Anasema anyone who intends to come with me, yeyote ambaye anatarajia kuambatana na mimi, has to let me lead. Very good. Hapa anaongea vizuri. Anasema yeyote ambaye anataka kuambatana na mimi aniache mimi nimuongoze. Asijiongoze yeye. Amen. Aniache mimi kama Yesu nifanye nini? Nimuongoze. Asifanye kwa vile ya matamanio alionayo. Asifanye kwa vile ambavyo anafikiri kwenye kichwa chake. Afanye vile ambavyo mimi ninamuongoza. Anasema you are not in the driver's seat, I am. Ninyi hamjakaa kwenye kiti cha dereva. Mimi ndio ambaye nimekaa kwenye kiti cha nani? Cha dereva. Kwa hiyo ninyi mnapaswa kunisikiliza. Don't run from suffering, embrace it. Follow me and I'll show you how. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema ili mtu nifuate, jikane. Ujue kwamba mimi ndio dereva. Haleluya. Unaweza kuwa unifuate mimi. Amen. Tuko pamoja? Jambo la saba. Jambo la saba. Kuwa na shirika naye. Kuwa na shirika naye. Yohana 13 mstari wa 4 hadi wa 10. Kuwa na shirika naye. Amen. Kuwa na shirika na nani? Na Yesu Kristo. Mwanafunzi wa Yesu, sifa mojawapo ya mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye ana ushirika na nani? Na Yesu. Amen. Sifa mojawapo ya mwanafunzi wa Yesu ni yule mwenye ushirika na Yesu. Ushirika ni uhusiano wako na Yesu Kristo. Amen. Ushirika na Yesu. Anasema hivi, Yohana, nimesema Yohana 13:4. Yohana 13:4. Tusome wote kwa sauti. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Mstari wa 5. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Mstari wa 6. Hivyo yuaja kwa Simon Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu? Yesu Kristo kabla ya kusulubiwa, kabla ya kukamatwa, akachukua maji, akafunga kitambaa, akaanza kuwaosha miguu akiwatawadha wanafunzi wake, anawafuta kwa kitambaa. Sasa Petro alipofika pale akasema, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Amen. Mstari wa 7. Mstari wa 7.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Tubaki kwenye huo mstari. Kuna kitu ambacho lazima kila mmoja uone. Amen. Yesu anamwambia Petro, kuna kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Wewe unashtuka, unashangaa, hujui, lakini utafahamu baadaye. Ni vingapi ambavyo Yesu anatufanyia sasa hivi? Amen. Tunaona kama hatuelewi. Kumbe kuna baadaye ndio unakuja kugundua kumbe Yesu hiki ndicho ambacho alikuwa anafanya nini? Anakifanya. Mstari wa 8. Kwa hiyo Petro alikuwa anataka kukataa kutawadhwa na Kristo. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Amen. Huna shirika? Angalia Petro alichomjibu Yesu Kristo, mstari wa 9. Mstari wa 9 akamwambiaje? Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Haleluya. Petro akasema, kama nikiacha wewe kunitawadha miguu yangu ndo kunafanya tusio na ushirika. Sasa usinitawadhe tu miguu, kichwa, amen, mikono yote. Haleluya. Lakini Yesu akamwambia, mstari wa 10, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Amen. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu anakitaka kwa wanafunzi wake ni ushirika na wao. Amen. Uhusiano wako na Yesu wa karibu, uwe na ushirika na yeye. Jambo la mwisho ni kuisikia na kuitii sauti yake. Kuisikia, jambo la 7, kuisikia na kuitii sauti. La 8, kuisikia na kuitii sauti ya Yesu. Amen. Yohana 10:27, sema kuisikia na kuitii sauti ya Yesu. Basi sauti yako, sema kuisikia na kuitii sauti ya Yesu. Angalia Yohana 10:27. Anasemaje? Yohana 10:27. Anasemaje? Bado. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Amen. Simama kwa miguu yako. Yesu Kristo anasema kondoo wangu, wanafunzi wa Yesu wanaisikia sauti ya Yesu. Amen. Anasema nao wanafanya nini? Wananifuata. Kila mmoja, sikiliza ukiwa umesimama, hii point ni ya muhimu sana. Lazima uijue sauti ya Yesu. Haleluya. Yesu leo anazungumza kupitia watumishi wake. Kuna wakati ambao Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakawa wanasema, watu wanasema ni Yeremia, wengine wewe ni Elia, wengine umekuja si ni Yohana. Yesu akiwa anawauliza, Petro akasema wewe ndiwe Kristo. Yesu akamwambia Petro, mwili na damu havikukufunulia haya. Akamwambia Petro, jibu ulilotoa ni wazi, Mungu amekufunulia mimi ni nani. Baada ya muda kidogo, wakiwa wanatembea, Yesu akawa anawaeleza kwamba atakwenda, atasulubiwa. Petro aliposikia hivyo akakataa kwamba hutasulubiwa, mimi nipo nitakutetea, hakuna mtu atakayekugusa. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, kaa, nenda nyuma yangu Shetani, maana wazi ya Mungu. Sasa sikiliza, Petro huyo huyo ndo mara ya kwanza aliongea. Yesu akasema, kweli Petro, ulichokiongea ni Mungu amekufunulia. Lakini Petro huyo huyo kuna wakati aliongea, Yesu akagundua hiyo sio sauti ya Mungu, ni sauti ya nani? Shetani. Kila mwanafunzi wa Yesu lazima aijue sauti ya Yesu. Lazima ujue kabisa kuna vitu ukivisikia unajua kabisa ni Yesu ameongea. Kuna mama mmoja alikuwa anamueleza prophet jambo la ajabu sana. Hata sipendagi kulisema. Amen. Lakini kuna vitu huwa vinanipasuaga kichwa. Unajua ndio maana tunawafundisha sana.
Na kuna mtu mwingine anaweza akawa asikilizi kwa umakini mafundisho, kumbe ndo anajiweka kuwa kwenye ile kundi la wanaodanganywa. Amen. Mama mmoja kule Arusha amempeleka binti yake kwa nabii, binti wa chuo, ana shida, anasumbuliwa na nguvu za giza. Nabii akamwambia matatizo ya binti yako ni majini mahaba na hayawezi kutoka mpaka nimpake mafuta sehemu za siri. Sasa yule mama amemtafuta prophet. Sio kwamba yule mama anasema kwamba unabii ni kichaa anaongea vitu vya ajabu, hamna. Anasema yani, mtumishi, binti yangu nimeongea naye, nimwambia nenda usaidike, yeye anakuwa mkali. Yes, Mungu wangu. Wanafunzi wa Yesu wanaijua sauti ya Yesu. Amen. Na kuambia kuna kitu mtumishi akiongea unamsikiliza, unajua kabisa hii sauti sio ya Mungu, ni ya shetani. Lakini watumishi wangapi wamelala mpaka na wake za watu leo kwa kigezo cha wanawatakasa? Ni wengi. Na mwanamke ni mke wa mtu. Amen. Naondolewa mikosi. Mwanafunzi wa Yesu anajua kabisa hili ni la Yesu. Ni wangapi ambao wameambiwa hizi roho zinazokusumbua ni kubwa, tafuta milioni 1 ndo tutazivunja. Wakapeleka hela ili kama mapepo yangekuwa yanavunjwa kwa hela, matajiri wasingekuwa wanateseka kwenye maombezi na wao. Amen. Kama mashetani yangekuwa yanakimbizwa kwa hela, wewe unasoma kabisa neno, unajua jina la Yesu ndio jina lipitalo majina yote, alafu unakuja kuambiwa leta milioni tuvunje hayo mapepo, na unapeleka, unahangaika. Sasa ukiwa mwanafunzi wa Yesu, Yesu anasema mwanafunzi wake lazima aijue sauti yake. Kwa wale ambao wametoka kwenye jamii za kifugaji wanafahamu, ukiwa unafuga mbuzi, sana sana mbuzi huwa wanakuwa wanaelewa kwa haraka kuliko kondoo. Mbuzi, ng'ombe, kuna namna ukipiga mbinja au mirusi wanajua kabisa huyu ndio yule anayetupeleka machungani. Mwingine akija akipiga, kuna mrusi akipiga hawatoki. Ila wao ukija wengine sio mirusi, wanapiga tu makofi au kelele. He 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 he, anajua huyo ndio yule anayetupelekaga. Sasa Yesu anasema sisi kama kondoo tunapaswa kuijua sauti yake anapoongea, kwa sababu pia kuna watu ambao mtumishi wa Mungu ameongea na wewe, amekuonya jambo, amekufundisha jambo, kadharau. Kumbe Yesu amezungumza na wewe, lakini hukujua ni sauti ya Yesu, ukapuuza. Amen. Hebu mshukuru Bwana Yesu kila mmoja. Mwambie Yesu, naamini mimi ni mwanafunzi wako na nimekusudia kuwa mwanafunzi mwaminifu. Niko tayari kukaa kwenye neno lako, kuacha vyote kwa ajili yako, kuchukia na kutokipa nafasi chochote ambayo ni nafasi yako, kuchukua msalaba wangu wakati wote, kukufuata wewe, kujikana, kuwa na ushirika na wewe, kuisikia, kuiheshimu, kuitii na kuithamini sauti yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pray in the name of Jesus Christ. Omba kwa jina la Yesu. Kashatakatalabas. Mashatakapatadaba. Mantakaparadabasatadadaba. Eshakatalabasotadadadaba. Makarababasandarabaladabaladababa. Matarababashatakatalabaladabaladabala. Na kila mmoja kwenye hali ya kuomba kwa sauti yako, maana Yesu yuko hapa. Mingra balarababa shetelele bakabalarabala. Na basatala basatala. Kuna ambao mko hapa mliwahi kuokoka mkarudi nyuma, mmeokoka tena. Hebu leo mwambie Yesu, nimechagua kusimama milele, nimechagua kuwa imara daima, nimechagua kuwaka moto, nimechagua kuwa wa moto kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachoniangusha, hakuna kitakachonirudisha nyuma, hakuna kitakachonipooza kiroho kwa jina la Yesu anasatalia haya. Malakarabalarabashatararara. Malekarababazakarabaladabaladabalada. Malabradababozakarabaladabaladabalada. Malekarababazakarabaladabaladabalada. Bandababazakarabaladabaladabalada. Lekarababazakarabaladabaladabalada.
Nguvu za Yesu ziko hapa. The power of Jesus is in this place. That power is moving. That power is moving. That power is moving. That power is moving and changing the lives of men. Oh, Shanana, Uliana Balada Basuka Labada Babu. Malika Gada Suda Balada Baba. Eh, Shada Bada Bada Baba. Antara Balada Bada Balada Balada. Lebrada Baba Baba Sakara Balada Bada. Shandara Baba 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 Baba. Lepere Basuka Baba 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 Baba. Baba. Yesu mponyaji, Yesu wa miujiza, Yesu wa ajabu, Yesu wa ishara. Tunakuamini Baba, tunakuamini Yesu, tunaamini kwenye nguvu zako, tunaamini kwenye jina lako. Oh, salana wakawala na baba. Nguvu zako za uponyaji kwako. Yoyote ambaye ni mgonjwa anakosa uzima. Ugonjwa katae, kataa ugonjwa, kataa kila udhaifu, kataa kila udhaifu, kataa kila tabia chafu, kila tabia mbaya, kataa kila uovu, kataa kila mtego wa adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aina ya ugonjwa ninakataa, kila aina ya udhaifu,
Shana mahasala andere masandema ila mandala baba lekara mama sete shana baba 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 baba
Kila aina ya ugonjwa
Hakuna laana juu ya watoto wa Mungu, hakuna mateso juu ya watoto wa Mungu, hakuna taabu juu ya watoto wa Mungu, hakuna magonjwa juu yetu, hakuna kushindwa juu yetu, hakuna uharibifu utakaotupata, hakuna uharibifu utakaotuona.
Kwa jina la Yesu.
May the power of the Holy Ghost, Jesus Christ, nguvu Roho Mtakatifu,